Lakini leo niko hapa katika tawi hili la Ngurumo ya Radi kumtangaza mgeni wetu mwingine maalum kuelekea katika mchezo huo. Safari hii tumedhamiria ubaya ubwela, na tunapiga kila engo, na tunakusanya kila nguvu, na tunamwalika kila mtu mwenye mchango mkubwa kwenye jamii hii ili mnyama aweze kuvuka na kwenda hatua ya nusu fainali. Wachawi wengi ndugu zanguni, wabaya watu, msifikiri tunakwama tu kwa bahati mbaya, na watu wamekunja nafsi kweli kweli. Sasa lazima tualike nyuklia za kila namna kuhakikisha kwamba mnyama anafuzu na anakwenda nusu fainali siku ya tarehe 9. Kwa mantiki hiyo basi, niko hapa Ngurumo ya Radi kumtangaza mgeni wetu mwingine maalum ambaye atahudhuria mchezo wetu wa tarehe 9, naye si mwingine ni Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Hatuache mtu safari hii, tuhakikisha kwamba mnyama anakwenda nusu fainali. Kwa heshima na taadhima kutoka Simba Sports Club tunakualika Mtume Boniface Mwamposa kwenye shughuli yetu ya tarehe 9. Bulldozer. Na tunafanya mazungumzo naye hapa, ikiwezekana kesho kwenye ibada tukawauzie waumini wake tiketi. Ndugu zangu, kwenye kumalizia tu, twende mbele turudi nyuma. Hii mechi tunaitaka, na hii ni kutoka moyoni. Hii mechi tunaitaka, na kila mwana Simba ajiambie kwenye nafsi yake ya kwamba hii mechi tunaitaka na hii mechi tunavuka. Kila mwana Simba akikaa peke yake aseme ya kwamba hii mechi tunavuka, hatuna option nyingine yeyote mwaka huu zaidi ya kuvuka kwenda nusu fainali. Na kuvuka huku tutavuka wote wana Simba. Tiketi yako ndiyo mkombozi wa kuivusha Simba kwenda hatua ya nusu fainali. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wanangurumo, tiketi imenunua, lakini mwenyekiti au mmecheza cheza tu ngoma?
Hapana, tunanunua. Tushanunua. Na sisi lazima twende. Tunakwenda siku zote zaidi ya 100.
Mko wangapi? Mko wangapi? Zaidi ya 100. Ndio. Biashara nzuri. Na wengine ambao sio wanachama wa tawi hili, mnaweza mkajiunga na tawi hili kwa ajili ya kuja uwanjani siku hiyo. Mzee Malaika, una miaka mingapi? 64.
Anatosha. Nimetumwa wa miaka 64. Huyu anatupeleka nusu finali. Huyu tukimtoa usiogope mzee Malaika, tunakuhitaji sana. Wapo wengi. Tukiamua kutoa jamani, asanteni sana, nawapenda sana watu wa Hamama. Utaratibu kweli, utaratibu kweli, tunaondoka.
Tunaenda wapi?